Sikiliza kilio chetu Mama Samia, mume wangu amefariki na haki zote, lakini angalia Mama Samia, Mama Samia wewe mnyonge.
Iko wazi wazi.
Mama Samia angalia, hii ni mara ya pili nasimama hivi. Mungu Baba, Mungu tusaidie Mama Samia.
Kwani sheria wote ni hela zimemwagika.
Tusaidie. Hatudaiwi kini, hatudaiwi ardhi yetu, ardhi yetu hatudaiwi. Mume wangu alikuwa hadaiwi chochote, kwani huyo mtu hana kwingine. Mama Samia, we ni mwanamke. Mama Samia, angalia maisha yangu yatakuwa wapi? Maisha yangu yatakuwa wapi? Nimeporwa ardhi yangu, niende wapi Mama Samia? Mama Samia, wewe ni mtenda haki. Mama Samia, wewe ni mtu wa Mungu. Mama Samia, angalia wanawake tunavyoteseka na umri wangu huu hapa. Wapi wale? Na ndio vijana unasema wajitegemee, wanajitegemea pale, wanatengeneza vitu. Mama Samia, ukaje siku moja pale nitakuonyesha. Naomba mama yangu nisamehe. Asante kwa hayo. Mimi naitwa Aseline Mrisho Masaki. Mimi ni mke halali wa ndoa. Marehemu mume wangu alifariki mwaka 2006. Tangia hapo akatokea mtoto, kesi ikafunguliwa. Tangia hapo tunahangaika na kesi, ndio kidogo kukaa nikasikia eti pameuzwa na mtu anaitwa Nahala. Hatujawahi kuteua mtu msimamizi wa mirathi hata siku moja, wala hatujawahi kukaa kikao cha kusema pauzwe. Hatujawahi kweli kabisa, hatujawahi, na wala simjui huyo mtu. Kidogo tunaenda mahakamani, tukasikia watu 12 wamepokea hela, 12 bado. Tukashangaa, hela gani? Ndo tukaambiwa pameuzwa. Nilivutwa nikarudi nyumbani kuuliza, tukaambiwa ndio pameuzwa na mnada ulifanywa. Mimi sijui hata haki hiyo, hata ukweli wa mnada siujui jamani, nasema ukweli. Tumekaa kesi tunaendesha, kila ikiwa kama tunapita tunakwenda kidogo, tunaona kuwa sisi tunainguliwa mbali, kumbe rushwa. Rushwa hii, rushwa naitumia hivyo kwa sababu viongozi wanaapa kwa vitabu vya Mwenyezi Mungu, hatutapokea rushwa wala nini wala nini. Lakini hicho kitu kweli, Mama Samia kipenzi cha watu, Mama Samia tegemeo letu, Mama Samia we ni mwanamke, Mama Samia angalia mme wangu kutoka duniani ndio mwanamme mwenye hela, aje mimi akaniondoe, nitaenda wapi na familia na wajukuu zangu? Na hilo ndio jembe langu, sina shamba ingine zaidi ya hapo. Mama Samia, naliweka hili mikononi mwako. Leo ni mara ya pili, nilienda tena mara mwaka jana, lakini mama yangu kipenzi, tunakushukuru wewe kweli, tunakuamini Mama Samia, wewe ni mtenda haki. Mama Samia, wewe ni mtu wa Mungu. Mama Samia, angalia wanawake tunavyoteseka na umri wangu huu hapa. Nina sukari, nina presha, nina vidonda vya tumbo, ninasumbuliwa na figo. Haya macho nimefanyiwa operation, lakini kwa ajili ya stress ya ardhi hiyo ndio imeniletea madhara yote hayo mpaka nikawa nayo mimi. Jamani, niangalieni na familia yangu na watoto wangu, angalia wamama tulivyo hapa. Naomba Mama Samia, Mama Samia, tuko chini ya miguuni mwako mamangu, utusaidie. Tanzania nzima mwangalie jambo, mwangalie wajane, mwangalie tunavyoteseka na watu wenye hela. Rushwa imetawala mno. Mimi huyo mtu simjui wala hatudaiwi. Tulikuwa hatudaiwi, niseme kwa labda kaja kachukua chake.
Ndio kwanza tunamuona leo.
Mme wangu alifariki hana senti 5 kwa mtu alikuwa anamdai. Naomba hilo tu, sina lingine. Ila leo sijui hata maisha yangu yatakuwa wapi, maisha yangu yatakuwa wapi? Nimeporwa ardhi yangu, niende wapi Mama Samia? Pale na wapangaji, kuna watu wengi zaidi ya 500, wataenda wapi wale? Na ndio vijana unasema wajitegemee, wanajitegemea pale, wanatengeneza vitu. Mama Samia, ukaje siku moja pale nitakuonyesha. Naomba mama yangu nisamehe. Asante kwa hayo.
Mke wa marehemu Amiri Mrisho. Sisi hukumu iliyotolewa hapa hatujalizika nayo kabisa, kutokana na mauzo ya ardhi yetu ya namba 108.
Kwa hiyo wasimamizi walikuwaga wanne, mmoja akafariki, wakabaki watatu. Walivyobaki watatu, tunashangaa. Mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Iringa, nikaona napigiwa simu wanasema gereji imeuzwa. Gereji imeuzwa. Nikasema mimi sielewi kitu mpaka leo, ndio maana sijachukua hata hela, kweli siujui. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu kwa kifupi, naomba rais wetu Mama Samia aje atusikilize tena hii ishu, hii shauri ya ardhi, turudishiwe ardhi yetu, sisi hatujauza bado. Ameuza mtoto peke yake, sio kweli tena mmoja. Sisi wajane bado tuko hai. Rais Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, aje asikilize hili shauri, sisi hatujauza, na huyo Nahala asijidanganye kwamba atakuja achukue ardhi pale, bado haijauzwa, kwa maana sisi walisi hatujui. Kwa hiyo hapo kuna mgogoro, ardhi ile haijauzika kisahihi. Hata mimi nina mama mkubwa, huyu mke mkubwa, siwezi kukubali tuuze sisi kama sisi wakati familia nzima tupo, tushirikiane ili jambo lipendeze. Mimi sikushirikishwa, nilikuwa nauguza mamangu, nilikuwa Iringa huko.
Abdul Amiri Mrisho ni mtoto wa marehemu Mzee Mrisho ambaye ni baba yangu. Tumeuziwa eneo letu ambayo ni hadi iko pale vetenari Mapambano, pasipo kuelewa jinsi gani ile eneo letu limeuzwa, kwa sababu eneo limeuzwa pasipo kushirikishwa warisi wote na mama zetu, na aliyeuza ni ambaye ni msimamizi katika upande wetu, lakini huyo msimamizi hana maelewano na anaowasimamia. Kwanza aongei na baadhi ya watu asilimia kubwa katika familia moja tumezaliwa naye, lakini aongei na watu sisi na ambao ni ndugu zake, hatuelewani naye. Kwa hiyo yeye mambo yake ameyaendesha akishirikiana na dalali wa mahakama. Umefanywa mnada wa ujanja ujanja, kwa sababu mnada ungekuwa wa hadhara, mabosi wengi wangehudhuria pale kwenye lile eneo na lisingeuzwa chini ya thamani, umeona? Lakini inaonekana alipangwa bosi mmoja ambaye ndo aje kununua yeye, na ndani ya gari amekuja kununua eneo. Ni mnada ulitakiwa ufanywe wa hadhara, lakini bosi amekuja na ndani ya gari na dalali wa mahakama, yani dalali wa mahakama aliyeuza ili eneo letu na msimamizi huyu Sofia ambaye ni dada yangu, naye wameshiriki wote kutufanyia sintofahamu ya kwamba wametudhulumu, kwamba eneo letu kwanza thamani yake ilifanywa valuation, ni thamani yake ni bilioni 5, lakini sisi tumeuziwa eneo bilioni 2.5, ambayo hiyo bilioni 2.5 yenyewe mgao katugawia dalali. Dalali sio kama yeye ndio bosi alionunua. Bosi ilitakiwa afikishe zile hela mahakamani, mahakama ndio itugawie sisi, itupe kama sisi watoto tuliokubali uuzaji, maanake tutoe akaunti zetu za benki, yule bosi mahakama ndio ituingizie sisi hela.
Hela mlichukua?
Hela tulichukua, lakini hela zenyewe tulizochukua katika hiyo bilioni 2.5 sio sahihi. Hata hiyo bilioni 2.5 sio hela tuliopata, sio stahiki. Milioni 600 hatujui zipo wapi. Mpaka tulipofanya hesabu tumegundua katika hiyo bilioni 2.5 ambayo sio sahihi waliouza kiujanja ujanja, milioni 600 hatujui zipo wapi.
Sasa mlichukuaje fedha wakati mjui kwamba wenyewe kama mlishirikisha mnunuaji, mlichukuaje fedha hizo?
Alafu Tulichukua fedha kutokana na wenyewe kwa wenyewe. Kwanza tulishindwa kuuza wenyewe, tulikuwa maelewano hakuna. Kwa hiyo wengine tulikuwa tushachoka na hii mambo ya kutokuelewana, tukaona chochote kitachopatikana bora tu tuchukue ili mradi tuachane na haya mambo. Lakini baadaye tulipokuja kupata kufahamu kwamba ile eneo thamani yake iko vipi na ile hela ilouzwa pia bado hatujagawia sahihi, ndio hichi kinachotuleta mahakamani, tuna complain.